Baki kama nilivyo. Nilivyo. Mtetezi wangu yu hai, yu hai, yu hai, yu hai. Mtetezi wangu yu hai, yu hai, yu hai. Hey, mtetezi wangu yu hai, anaishi, yu hai. Sitabaki kama.
Okay. Aha, safi kabisa, maridadi sana. Joel Lwaga akiwa anakuambia sitabaki kama nilivyo, mtetezi wangu yu hai, yu hai, yu hai, yu hai. Muda wangu ukiwa nikimbia 7.1 Arisefm Radio, na hii ni miguso mitatu ya moyo, na tupo katika mguso wa pili.
Kumbuka tu hii ni 97.1 hapa.
Nisome kwa haraka haraka SMS ya kwako msikilizaji wangu kupitia namba 0673402026 ambao umeweza kunitumia hapa. Niambia naitwa Mama C kutoka 77. Hii nyimbo ni kiboko nzuri sana. Je, niambie nyimbo gani? Huenda ni nyimbo ya Goda Gosbet au ni nyimbo hii ambayo pia iko kwa background naisikiliza kwake Joel Lwaga kwambia sitabaki kama nilivyo. Lakini na mimi nimeshare kidogo story yangu ya ilikuwaje nikaipenda nyimbo hii. Anasema Anko Sammy, mimi ni wewe Anko Sammy unanigusa, by Konda wa Yesu. Asante sana Konda wa Yesu. Mwingine niambia piga kelele kwa Sami yake wewe, amepiga kelele moja kwa Sami yake. Asante sana. Niambia nimeguswa na pale anaposema nilikuwa mfupa inayotembea lakini Mungu kaniponya na kaburi. Nakumbuka nilivyoumwa sana ila Mungu kaniponya. Sia Watungi. Asante sana Sia kutoka kule Tungi, ubarikiwe sana ise. Muda wangu anikimbia. Ananiambia nawakubali sana hawa waimbaji wana sauti haswa. Naona wimbo huu ulikuwa kwa ajili yangu. Ubarikiwe sana Anko Sammy. Nashindwa kuelezea ndugu yangu. Naitwa Winifrida kutoka Kilakala. Asante sana Winifrida kutoka kule maeneo ya Kilakala. Ubarikiwe Anko Sammy, nashindwa kuelezea ndugu yangu. Naitwa Winifrida. Nimesoma SMS yako, nadhani imejirudia SMS ya kwako. Basi kwa kuwa muda wetu hatukimbia sana hapa, mimi nitakuja kurudi na mguso wa tatu na wa mwisho. Endelea kubaki hapo hapo karibu ya redio yako, alafu pia tutajuzana mengi zaidi ambayo pia atakuwa ya kijiri na ujumbe wako ambao umeweza.